Yanga dhidi ya Singida Big Stars kinawaka katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hiki hapa kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo Ijumaa. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa katika uha wa michezo. Siku ya leo Ijumaa ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans dhidi ya Singida Fountain Gate FC ambao mchezo huo ukitarajiwa kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Niko hapa kwa ajili ya kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza kwa Mkapa leo hii, lakini kabla ya kutajia kikosi cha Young Africans kinachotarajiwa kuanza leo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans wanaingia katika mchezo huu wakiwa ndio vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kukusanya points 15 katika michezo 6 ambao wamekwisha kucheza mpaka sasa, lakini pia wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu nzuri ya ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumatatu, yani mwanzoni kabisa mwa wiki hii katika dimba la Benjamin William Mkapa. Habari njema kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Singida Fountain Gate FC ni kurejea kwa baadhi ya nyota wao akiwamo Kennedy Musonda pamoja na mlinzi Yao Kouassi Attohoula ama Jeshi, ambao nyota wote wawili walikuwa na majeraha ya enka ambayo yaliwafanya wakose baadhi ya michezo. Na kukutajia sasa kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, langoni kama ilivyo kawaida, Djigui Diarra screen protector anatarajiwa kuanza eneo hilo. Mlinzi wa kulia ni Yao Kouassi Attohoula ambaye anarejea kwenye kikosi kuendana na maelezo ya kocha mkuu Miguel Gamondi ambayo aliyatoa jana katika mkutano na waandishi wa habari. Lakini pia nyota huyo ikumbukwe amekosa mchezo dhidi ya Azam FC kutokana na majeraha ya enka. Nambari 3 ni Joyce Lomalisa, 4 na 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, pamoja naye Dickson Job. Nambari 6 ni Khalid Aucho, nambari 7 ni Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 ni Mudathir Yahya Abbas, lakini nambari 9 ni Kennedy Musonda akiwa anarejea bara baada ya kukosa michezo mitatu mfululizo. Nambari 10 tarajiwa kuanza Zwazwa Pacome, lakini nambari 11 nyota Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa na moto kweli kweli katika michezo ya msimu huu akiwa ndiye kinara wa ufungaji wa mabao mpaka sasa akiwa ameweka kambani mabao 6 kwenye msimamo ule wa wafungaji, akiwa piku striker wa Simba Jean Baleke Otos ambaye ameweka kambani chuma 5, huku Faisal Salum Fei Toto yeye akiwa ameweka kambani mabao 4. Hicho ndicho kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo. Ikumbukwe kama Young Africans watafanikiwa kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa leo, basi watakuwa wanafikisha alama 18 na watakuwa wanaiacha Simba SC watani zao wa jadi hawa katika nafasi ya pili na alama zao 15 ambazo kwa upande wa Simba SC wao watakuwa na faida ya kuwa na michezo michache kulinganisha na Young Africans, vinara hao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Spotika Online TV itakuwa pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa kukuletea moja kwa moja matukio hayo. Lakini kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.